Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ya mwezi wa 6 2021. Tafakari yako inaletwa kwako nami Shemas Cosmas Kangwele ambaye ninafanya utume wangu katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Karibu kusikiliza Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu ziharibikapo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusipo kuharibika kitu cha nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, katika shughuli zetu za kila siku tuelekeze nia zetu kwa Mungu ili yeye aweze kutupa hazina inayodumu milele ili tuweze kupata ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tunaona katika jamii zetu sasa hivi, kutokana na ubinafsi, tunakuwa ni watu ambao wa kujifikiria sisi wenyewe, tunakuwa ni watu ambao tunakosa kujali utu wa mtu na heshima ya mtu. Tunaweka heshima zaidi katika vitu na katika vitu vingine vya kidunia ili tuweze kuwa watu ambao tunajihesabia haki hapa duniani. Lakini tunapofanya hivyo tunakuwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo Bwana wetu Yesu Kristu anatuambia tusijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vinavyoharibika na wezi huvunja na kuiba. Tunaona katika sehemu zetu nyingi tunapoishi tunajiwekea mageti makubwa, nondo, fensi za maana ili tuweze kujikinga katika mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuharibu mali zetu na yanaweza kuharibu vile vitu ambavyo tunavyo katika familia zetu, katika jumuiya zetu na sehemu zetu za kazi. Lakini Bwana wetu Yesu Kristu anatuambia tusiwe tunajiwekea hazina hapa duniani, tujiwekee hazina mbinguni ambapo mioyo yetu ama roho zetu zitakapokuwapo. Tunapokuwa tunasali, tunapokuwa tunatafakari neno la Mungu pamoja katika familia zetu, jumuiya zetu na sehemu zetu za kazi, ndipo tunajiwekea hazina mbinguni. Lakini kama familia ama jumuiya ama sehemu zetu za kazi tunashindwa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika majukumu yetu mbalimbali, tunakuwa ni watu ambao tunajiwekea hazina hapa duniani ambapo daima nondo na kutu vinaharibika. Hivyo basi tujitahidi kudumu katika sala, katika kutafakari neno la Mungu, katika kujitoa katika majukumu mbalimbali ambayo yanatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kujiwekea hazina mbinguni. Pia tumeambiwa taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Katika kuangalia kwetu, katika kuona kwetu, tunaalika tuone wema wa Mwenyezi Mungu na tuweze kuusambaza wema wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Ili jicho linaambiwa ni ile jicho la moyo. Unapokuwa unafikiria mambo mema katika moyo wako, unapokuwa unafikiria utu wema katika moyo wako, unapokuwa mwadilifu katika maisha yako, katika ndoa yako, unapokuwa mwaminifu, unapokuwa mtii na mwenye heshima kwa mwenzako, kwa binadamu mwenzako, kwa rika zote, ndipo unaweza kutoa kile kitu ambacho unacho moyoni na mwili wako unakuwa safi. Sasa hivi kutokana na ubinafsi wetu Tunakuwa ni watu ambao wa kutunza vinyongo, tunakuwa ni watu ambao wa kutunza chuki, tunakuwa ni watu ambao wa kuwa na fitina katika maisha yetu, tunakuwa ni watu ambao tunapiga majungu kwa kuwasema wengine vibaya na kujiona sisi wenyewe ni safi kuliko watu wengine. Tunapofanya hivyo, tunashindwa kuishi amri ya mapendo ambayo mpende Bwana Mungu wako na mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Tunapokuwa tunafanya hayo kwa upendo wa kimungu, tunakuwa ni watu ambao tunatekeleza majukumu yetu mbalimbali, na hata jicho la moyo wetu utatuwezesha kuona wema Mwenyezi Mungu na kuona heshima na utu wa ndugu zetu wote ambao tunaishi nao, bila kujali huyu ni tajiri, huyu ni maskini, bila kujali huyo anakuwa na hali gani katika maisha na huyu anakuwa na hali gani katika maisha, bila kujali mdogo wala mkubwa, bila kujali vitu gani vinatakiwa vitekelezwe. Tujali kwanza utu wa mtu na tujali kwanza heshima ya mtu, na ndipo tunaweza kuwa na taa nzuri katika mioyo yetu na katika miili yetu. Lakini jicho letu linapokuwa na giza na miili yetu inakuwa ni mibovu. Tunapotunza vinyongo hasa vya chuki na hasira mbalimbali, ndipo tunakuwa kwanza, hata ile muonekano wako tu unaonekana ni tofauti na watu wengine. Mtu ambaye jicho lake ni daima inakuwa inaangalia nuru, ni anakuwa mtu ambao ni wa furaha, amani na upendo. Hayo yote ni matunda ya Roho Mtakatifu. Tunaposoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia aya ya 22 na kuendelea, tunayapata hayo. Hivyo basi tujitahidi katika maisha yetu tuwe na jicho la kuona mambo mema, tuwe na jicho la kuona wema wa Mungu katika maisha yetu, na katika wema huo tuweze kusambaza kwa watu wote, ili tuweze kuishi kwa amani na furaha na upendo wa kimungu ambao daima utatuwezesha kuwa watu ambao tunatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kujiwekea hazina mbinguni ambapo mioyo yetu ama roho zetu zitakapokuwapo. Tujitahidi kudumu katika sala, tujitahidi kudumu katika kutafakari neno la Mungu, katika kujitoa kama Kristo alivyojitoa pale msalabani ili kutupatia wokovu. Nasi tunapojitoa kwa dhati, tunakuwa ni watu ambao tunasambaza wokovu wa Kristo kwa watu wote, na tunakuwa hatuna kinyongo au uadui na watu wengine. Tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu tuweze kutunza hazina zetu mbinguni ambapo mioyo yetu itakapokuwepo. Tumsifu Yesu Kristo.